Henry Desagu, we the comedian. Guys, ogopeni social media. We hey. So guys, watu wenye mnajua Desagu, he's well known because ukiangalia hapa YouTube ako na 600K and followers, subscribers, watu wenye wamesubscribe kwa YouTube channel yake. Ukiangalia Facebook ako na 1 point something, I think it's 1 point, more than 1.3 followers, watu wenye wamemfuata pale. That means ukiona mtu anafikisha hawa watu wote ni mtu mwenye alipendwa, alipendwa sana. Guys, nasema alipendwa because I don't think nowadays ana receive that love yenye alikuwa ana receive before. Ukiangalia video zake za YouTube utarealize kuwa the views zimeanguka sana. Desagu alikuanga na more than 1 million views. Saa hizi ukiangalia video zake mingi ziko about 20 to 30 hapo 30K au ndio watu saa hizi wanaona video zake. Ukiangalia video zake hapost kama before. Saa hizi hata anamaliza mwezi, sometimes anamaliza mwezi, sometimes weeks kama hajapost. Okay? And guys, kuna hii post yenye nilipatana nayo like 3 days ago na ilikuwa ya kusema kama kuna yani wale watu wa karibu na Desagu wamwangalie sana cause he is going through a lot. Huyo mtu alibelieve in depression cause alisema alimpatana na yeye kwa super highway akitembea kwa barabara, yani super highway kama anajiongeresha and akaomba watu wa karibu na yeye at least wajaribu kumwangalia. Guys, nikaona watu wengi wakicomment. Kuna post moja nilipatana nayo and that post ndio imefanya nikuje hapa niongee. Huyo mtu akasema kuwa Desagu alikula na kijiko, yani alikulia high table na kijiko and now he is depressed na hana lolote. Okay, and achani tu tuongee kitu kidogo na ni ukweli because you know people, the moment Mungu amekupatia that golden chance, sometimes huwa tunasahau, unasahau mahali umetoka na unasahau kuwa the chance inaweza kuja iishe if you don't use it good. Maybe siku moja utakuja kukuwa na shida. Okay, Desagu amekuwa kwa limelight, watu wamekuwa wanampenda sana, wamependa komedi yake sana sana. But saa hizi inaonekana ni kama mambo imempeleka kwa kona, yani ni kama amefinyiliwa kwa kona na this life. You know guys, that always happen in this life, huwa ina happen sana. Nimeona watu wengi sana imeenda ikawa happenia. Angalia mtu kama Director Trevor. Director Trevor, sisemi saa hizi hayuko sawa, I'm not talking about that, but nasema kuna time ye mwenyewe alikuja, alikuwa anakuja anasimama anatuambia, "My YouTube channel, it's earning millions, okay, per month, millions per month," okay? But saa hizi ukiangalia channel yake, it no longer perform, okay? Kwa hivyo that means alikula, kuna time alikula na kijiko, kuna time alikula kwa high table, okay? Na the moment uko kwa social media, acheni tuongee tu ukweli, Mungu amekupatia that chance, watu wengi huwa wanasahau. Unaona sasa ndio wale wameingilia mambo ya kupate kuspoil watu wengine and they don't build their life, okay? Wanajisahau, wanasahau kuwa hii opportunity inaweza kuja iishe, wanasahau kabisa. And that is not just in social media, iko kila mahali, but especially I need to talk to this young generation. Mungu akikupatia that chance, okay, itumie vizuri. Usione kuwa pale utakuwa unapata ile kipato kila wakati, okay? Chukua that time yenye Mungu amekubless. Kitu ya kwanza, I will not advise you kukimbilia magari makubwa makubwa. Hata heri ununue kama kale kakiberiti kenye kalikuwa kamenunuliwa na huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa mwenye aliendaga Canada. Namsahau jina. Kale kalikuwa kanaitwa kakiberiti, kagari kake kalikuwa kanaitwa kakiberiti hapo na huyu jamaa anaitwa KRG. Sasa heri ununue kagari kama hako, lakini usikimbilie kununua gari za millions of money. Kitu ya kwanza, ukinunua gari kama hiyo, ukinunua nini, ukinunua kagari kadogo, make sure hizo pesa zingine zenye ukinunua nazo gari kubwa umeinvest. Nunua shamba, my friend, nunua tuplot twako tutatu ama tuine ama tutano, okay?
Ukishanunua zile ploti, zifence, umake sure zile ploti ni zako na ufanye research vizuri, okay? Cause kitu ya kwanza, ukiweka pesa yako kwa shamba ama kwa ploti, that means ile ploti kila wakati, hiyo time yenye una trade na hiyo time yenye sasa unakaa huko kwa limelight, hizi zile ploti zenye umenunua zitakuwa tu zinaongeza pesa, okay? Na kakiberiti kako tu utakuwa unatembea nako, hata watu wakisema yeye uko na jina na unatembea na, let me tell you guys, kuna watu wenye huwa wanakupenda ile time unasuffer, lakini ile time yenye utaanza kuonekana umeinuka, watu wanaanza kukutoroka. Just look, guys, nitawapatia mfano ya watu kadhaa, okay? Acheni niwapatia kwanza ya Demu wa Facebook. Demu wa Facebook, ile time alikuwa anaonekana anasuffer sana, na ile time alikuja kwa mikono ya Oga Obinna, watu wengi sana walimuona ni kienyeji na wakampenda sana na ile ukienyeji wake, wakamsupport mpaka akanunua fridge, viti nzuri na akakuwa at least anaonekana ako na life poa. Saa hizi wale watu wenye walimpenda ile time, na ni juu ya unaona akijionyeshana, akionyeshana vitu zake, akionyeshana amejengea mamake nyumba, watu wameanza kumchukia, watu wameanza hate. Najua kuna wale watu wenye wamestudy na yeye, lakini kuna watu wenye wako pale wanasema mi nilikuwa pale, lakini saa hizi huyu amekuwa too much, anajionyeshana sana. Kitu ya kwanza, acheni niwaambie, Mungu akikubariki na ujue social media ndio inakulipa, acha kuonyeshana life yako. Hata kama utaonyeshana, acha kuonyeshana hizo progress kubwa, like umenunua maploti, umejenga manyumba. Guy, let me tell you, watu ni wabaya, wataanza tu kukuchukia from nowhere, especially mtu kama Demu wa Facebook, mtu mwenye anapiga comedy. This is not for wale watu wenye watu wa kugram the house and whatever, kuonyeshana life yao. Unajua wale wa kuonyeshana their life wameanza from scratch, ni kuonyeshana their life, but hao watu wanafanya vitu different like comedy and whatever. Acheni kuonyeshana hiyo mambo ingine, focus. Kama ni comedy, focus. Mimi mtu kama Demu wa Facebook, kama ningeulizwa, mi ningesema tu ajaribu tu vyenye tu Oga Obinna alisema Demu wa Facebook ni kienyeji. Mi ningesema tu ajaribu tu kidogo ile ukienyeji wake au maintain, okay? A maintain hiyo ukienyeji. Cause watu walimpenda akiwa hivyo. Saizi venye anachange, watu wengine saizi hata wamekuja kwa life yake wanamwambia, oh, sijui vaa nini, vaa wig. We don't like dreads. Eh? Na hawajui hata Demu wa Facebook hizo dreads zenye anavaa ni brand ilimpatia kazi, ana advertise nini zao. Hawezi msupport hata advertise kazi ya wenyewe. Saa hizi wameanza kuingiwa na wivu, kumcontrol, na akikata kucontrolika wanamchukia. Unaona, that is social media. Na sasa unaweza ona saa hizi si alikuwa hapa, unaweza ona akirudi chini. Guys, simuombei vibaya, but ni vyenye nimeona, unaweza ona akirudi chini. Angalia ni mtu kama King Tizian. King Tizian ile time alikuja akasema, oh, nimenunua gari na kama nimepata nyumba own compound and whatever. Alikuwa hapa, lakini saizi hata hiyo gari yenye alikuwa nayo Audi hana tena. Anaenda na nini? Anaenda na motorbike. Okay? Alienda mahali watu wakaanza wakamtoroka, akabaki peke yake. Zile gift zenye alikuwa anapata, wale magifters wakubwa wenye walikuwa na gift Marion and whatever, wakamtoka. Okay? Wanasema, oh, kumbe umekuja hapa, umetupata, umekuja na umaskini yako, tumekuinua na sasa ndio wewe hapa umepata hizi pesa zote. Watu wanaanza tu kumchukia from nowhere. Okay? Angalieni mtu kama Mungai Eve. Guys, angalieni Mungai Eve, okay? Saizi Mungai Eve, I know she's doing good, okay? But angalieni ile time alikuwa na director Trevor, vyenye watu walimchukia. Unajua walimchukia kwa nini? Mungai Eve ni kale kasichana kenye kalikuwa kakonda, kalikuwa kanavaa tu hivi hivi. Na cause Mungai Eve alienda akaanza kupata pesa na yeye mwenyewe anataka kuimprove, yani aonekane ukweli amepata pesa. Akaanza kuonyeshana nyumba yake, okay? Akaanza kuonyeshana nini vyenye anavaa vizuri, oh, hata amekuwa model and whatever. Watu wakachukia Mungai Eve, watu wakamchukia. I think hata mtu kama director Trevor aliachana na Mungai Eve vyenye aliona watu yani hawampendi tena, views zao zikaenda chini. Sasa Desagu, tuko kwa Desagu guys, eh? Watu walimpenda sana and I wish ile time alikuwa saa ako juu at least angesave, because watu wengi huwa wanapata depression ile time wameshuka chini juu wameshindwa kumaintain the life walikuwa nayo. Okay, huyu mtu Ile time alipata pesa, alienda akaanza kukaa Kilimani. Nyumba ni ya 200K, okay? Ile time alikuwa juu, hakuwa anafikiria atashuka chini. Heli angenunua tu, hata anunue tu kaplot kake, ajenge tu kanyumba kake, akuwe tu hata anatumia 3 hours kutoka mbali. Huyo mtu nasema, unaona kama tuseme sasa zile 200K, Angenunua zile 200K, angeweka kwa mwaka mmoja, anunue nyumba ama anunue kaplot kake kule Kamulu, alafu ajenge hata kama ni nyumba ya 2 bedroom, okay? Akuwe at least ana sacrifice time yake, anatoka mbali, okay? Because wale watu wanasemanga wanakaribia town, the more unakaribia town, the more unalipa, the more unakaribia masos, wale watu wenye wanaishi huko Kilimani, Lavington, Runda, the more unalipa pesa mingi, okay? The more expenses zinaenda juu. Ile time utashuka, my friend, utarudi Kayole, eh? Utarudi Kayole cause ulienda Mungu alikuinua na wewe ukajipeleka kwa maisha ya juu, okay? Kama Mungu alikuinua na wewe at least ukajaribu ujipange, ujibuild tu ukiwa pale chini, nunua mahali pako, jenga nyumba yako na usionye, don't show people, because watu wataanza tu kukuchukia mburi, eh? Kama wewe si wale watu, unajua kuna wale watu wenye wa lifestyle, watu wa lifestyle, mtu kama Kinuthia. Kinuthia ni mtu wa lifestyle, anaonyeshana lifestyle yake. Huyo achaneni na yeye, because watu wanapenda kuona vyenye lifestyle yake iko each and every time akichange kiti nini, watu wanataka kuona hivyo. Lakini wale watu wa comedy and whatever, remain, kaeni pale mtulie, acheni kukuja kutuonyesha. Naangalianga mtu kama King Tizian, nakumbuka kwa mazishi ya Chira, yani nacheka. Unajua King Tizian alikuwa kwa ile gari ya nani, ya Mary Musyoka yenye iko wanaitanga rooftop ama wanaitanga aje, alikuwa anasalimia watu kama hivi, ni kama president. Saa hizi manze anaenda na pikipiki. Kapikipiki kale kake ndio amerudia, eh? Maisha ilienda ikampiga chenga. So guys, it's the high time. Kama Mungu amekupatia that good opportunity, use it wisely. Jijenge. Nini? Usikae tu na kazi moja, useme ati sasa ni YouTube tu itakulipa ama ni Facebook ama nini. Uko chini, ile time yenye hauko kwa social media, acha kuenda party na marafiki. Tafuta kabiashara kengine ufanye, okay? Fanya kabiashara kengine chini ya maji. Eka nguo. Kama si nguo, tafuta shop, weke electronics. Angalieni mtu kama nani? Tiff. Mtu kama Tiff ako na salon, okay? Mungu alimbariki, watu wakampenda, wakampenda, YouTube channel yake ikagrow, akaeka biashara ingine pale kando. Usipoweka biashara ingine, ile time wale watu wa social media hawatakupenda, utaenda wapi? Saa hizi Tiff watu hata wakikosa kumpenda, at least ako na kasalon kake pale, ataenda ashuke watu, atakuwa mageni, ma client. Saa hizi si kila mtu mwenye anajua ile salon ni ya Tiff. Kuna watu hata hawamjui kwa social media, lakini wanaenda kwa ile salon, okay? So ile time watachukiwa, wale watu wenye, hata kama wale watu wenye walimpenda walikuwa naenda wa social media hawataenda, bado atakuwa na customer wengine wenye hawamjui na life yake itaendelea hivyo. So Mungu akikupatia that golden opportunity, try to expand yourself, okay? Usikae tu kwa social media useme ati oh, hapo ndio umefika. Hapana, do something else. We guys, nakwambia hii social media achana nayo. Lakini acha nikwambie, the time mtu ametrend hivi ama ameinuka juu hivi, watu wanasahau wingi hata mahali mtu ametoka. Huwezi hata jengea mama yako. Do something guys. Naangalianga mtu kama Sidi Babe. Sidi ni msichana mwelevu sana and I love that girl. Ni mwelevu. Ile time aliuza kuma, kuma na mia, kuma na mia, kuma na mia. Sidi Babe alienda akajengea mamake. Saa hizi hata mambo ikimpiga chenga Nairobi, akienda kwao ushago, anaweza pata mahali atalala. Anaweza pata mahali atalala, hataenda kulala kwa ile nyumba yenye ilikuwa ya matope. At least alifanya kitu ya maana. Na hizo pesa zake angemove nazo Kilimani ama aende nini, angemove nazo. Demu wa Facebook, tafadhali, mahali unaelekea mimi nakuomba. Think twice. Mi siwezi taka kuona, mi nakupenda, I do love demu wa Facebook, and the progress I love. But may God, Mungu amsaidie tu asikibizane na magari and whatever. Mi hata kama naweza sema kama si nini, si kampuni itampatia gari ingine, naweza mwambia kaa tu na hiyo gari until ile siku utaona umenunua kwako, uko na nyumba yako umenunua, ama umenunua plot na umeweza kujenga rental. Do that. Najua si rahisi, but think about that. Desagu, mi nakuombea, may God help you.
Kuna kuanguka na kuna, there is racing again. You never know, mambo ya Mungu ni mengi. So I wish him all the best. Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love.